Niaje niaje wadau manze, karibuni sana kwa episode ingine ya RawRoa Podcast manze, turoroe pamoja. Ni mimi host wenyu wa Power Jobag, na kama kawa niko na co-host wangu wa Power manze, karibuni sana manze.
Go mwenyewe.
Go, uko aje manze?
Mi niko salama.
Wiki na kupeleka pelekaje?
Kona mapresha presha kiasi kiasi, lakini tunasukuma mazee. Ya kwako iko aje?
Mimi yangu iko poa.
Mm.
Yeah, so leo venye tumekuwa tukikuja ama venye tumeamka
Mm.
tumepatwa na sad news kidogo as Kenyans.
Eh, mazee.
Kumekuwaga na rumors hapo hivo, but sasa leo asubuhi ikakuwa confirmed, ndio nikasema kama Arsenal fan wache nichambue hii kuona jamaa wetu the great manze, kwenye wajui manze, tumepoteza Raila Amollo Odinga.
The Great Rao. Sidhani by now kuna mtu ajui. Yaani hiyo.
Honorable Raila Amollo Odinga.
Mm.
Because the reason go anasema adhani kuna mtu ajui, because hata tukikuja unaweza notice kuna somber mood, kuna yani tu ndio the talk of town saa hii, because nimeona hata Kisumu pale wametokea,
Eh. Eh. Homa Bay, yaani watu wako kwa road ni machozi tu, machozi.
watu yani ni manze.
Wewe ukiona mtu mmoja analiliwa hivyo, unadhani huyo jamaa alikuwa jamaa wa maana aje?
Raila naye alikuwa a very great person. Hiyo
Ah,
if naongea kama mimi pale Twitter kumekuanga na hiyo watu wanatoatoa hiyo mapicha fulani wamemweka akikick the bucket,
mm, mm, eh,
but kama tunakuwa honest na tukiweka chuki na politics kando, tumepoteza very great man kwa society.
mm, mm, eh,
Na naona life saa ingine inakuanga strange sana. Mbona nasema hivi?
mm,
Because mimi every time nilikuwa naulizanga babu yangu ama shosh, namuuliza na miaka ya babu ni ngapi?
mm, mm.
Because unajua kitambo ID ilikuwa inaandikwa tu mwaka na hata wako wanajua, wako hata na birth certificate.
Ah, yeah. Eh, jamaa hata afuati miaka yake. Mi niishi.
So mi nikimuuliza alikuwa anasemanga, alikuwa mi shosh alikuwa ananiambianga babu ni mzee kidogo kuliko Raila kidogo.
Mm, mm, mm.
So mimi hivyo ndo nilikuwa na estimate miaka ya babu yangu.
Na Agwambo.
So na Agwambo. So for a very long time. So sasa hivi venye babu yangu hata haijamaliza wiki after tumemlay to rest, again Raila sasa akamfuata pale kupumzika manze.
Mm, mm, eh.
So nitauliza manze, wewe unakumbuka nini sana sana kuhusu Rao?
Eh, naona nakumbuka vitu mingi maze. 207 jamaa naye, yani huyo jamaa aliamua, angeamua tu yani nchi ishe, yani ingeisha completely, lakini jamaa ali step down akasema ni aje, tulieni wangwana, na watu wakamsikiza.
By the hiyo ni a fair point because hata mimi nikifikiria pale 207 kulingana na stori za watu wengi including Kalonzo, kina Orengo, wale wasi walikuwa close na yeye, tunaweza sema Raila ndiye alishikilia the country hivi na mkono yake.
Mm, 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 mm. Maze,
But hata ye mwenyewe, because hata kulingana na stori za watu wenye walikuanga karibu na yeye, kila mtu alikuanga anamwambia hapana, hii kitu hatuachilii.
ma
Lakini Rao, bedhe hiyo ni story, sijui kama wasee wanajuanga hiyo kitu sana.
watu most hawajui
Rao akasema hapana, si lazima.
nchi nayo itachomeka jamani.
Wacha ikae, wacha hiyo presidency ikae, wacha tukae chini tuongee, because hata kama hatujaambiwa na anybody, hiyo naye ni fact, ni kitu ilikuwa inaonekana by the at that time watu walikuwa si kitu watu wanatakanga kukumbuka, but hiyo time Rao unajua ni one of the few people mwenye akona, sitaki kusema supporters hata ni kama na underestimate, akona cult, ule jamaa akona cult to be honest.
Eh, eh. Hey, hiyo ni family mzee. Ah, ukwe. We.
Na feel sijui kama hii ni kitu right kusema, but na feel Mungu amemchukua the right time, because na feel Rao kifo yake for a long time imekuanga na controversy sana, because unakumbukanga kitambo ilikuanga Raila hawezi guzwa.
Mm, mm.
Raila sisi tukigrow up ilikuanga hivyo.
Eh. Unasikiaga hivyo ati oh, Dingi ya Raila ilichapwa maridhe.
Na inakuwa noma.
Lakini jamaa jadedi.
Na inakuwa noma mpaka kwanza ati wakisikia ati watu wameshoot gari ya baba, hakukwanga kuna kalika.
Ah, maze.
So many people walikuwanga wanaombanga Rao akituacha atuache in a good way, in a peaceful way.
In a peaceful way na ndio amefanya man.
Eh, na ndio imefanyika hivyo.
Juu mi nilikuwa najuaga yani baba siku yenye atadedi watu watalia like crazy, unlike venye Moi alidedi.
Mm. Ita,
Juu watu walikuwa nilikuwa naendaga chuo alafu watu walikuwa wanapanga line hapo, panaitwaje City Square ama panaitwaje?
mm, eh,
Watu walikuwa wanapanga line hapo waende waone Moi.
mm, eh.
But haikuwa ina gain hiyo, haikuwa, lakini huyu jamaa.
Haikuwa hivyo sana. But uliongelea 207, hebu acha nikurudishe hapo hivyo kidogo. Wewe ukiishi, nyi mlikuwa by 207, nyi mlikuwa mnaishi wapi?
27 nilikuwa naishi Barshosho. Na wewe unajua ghetto venye ilikuwa noma.
Eh, na Barshosho iko hebu kwa wenye wajui Barshosho, Barshosho iko karibu na area kama gani?
Oh. Barshosho iko katikati ya, unaona ukiwa Isili iko na huku chini ma section 3 kuteremka, na ukiwa Bangu Kariobangi unaweza teremka na Kosovo uingie Barshosho.
Eh, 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 mm, eh,
So ilikuwaga crazy juu ulikuwa unasikiaga mlango inagongwa pa, unasikia tu mambo inatolewa hivi manze, unashangaa ni nini.
mm, eh, eh. Kwa hivyo tunaweza sema baba aliokoa familia nyingi sana, but at the same time pia lazima tu tuseme pia wao waliicause death ya watu wengi sana, na ingekuwa kitu avoidable maybe, but hawezi mlaumu, ilikuwa very painful, ilikuwa
Most kwa wale wenye walipotea pia, walikuwa death ya watu wengi. Manze hakuna vile unaweza lose mara kadhaa ati.
na gava ilikuwa hata si gava, IEBC, yani ilikuwa everybody, wacha alikuwa ameona hii naye
Everybody alikuwa anajua huyu jamaa naye ndo ameshinda. Watu wanasema, oh, huyu jamaa hataki kiti, mbona anaachilia?
but eh,
Si akaamua, si anasema sitaki kiti, wacha sana niamue.
eh, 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 so huwezi mlaumu by the way, alikuwa anapigania Kenya, alikuwa na feel ilikuwa rightfully his.
Juu hata sahii nikukosee, nikunyang'anye do yako, si utanifuata hapa nje uniambie we hiyo nilimu.
Hiyo naye tutafuatana, bora unajua ni mali yako. Hata pale si kama high school, campaign za high school tu, hata tukianza nazo, ukifeel ni kama umekuwa rigged kidogo, hakutakuwa na amani hiyo shule.
Ay, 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 ay.
Na hiyo ni high school, hakutakuwa na amani because hata huyu jamaa utawahi mrespect.
Hiyo ni high school. Ehe.
But the fact that huyu jamaa alikata chini na huyu jamaa wakapigana handshake, ni kitu si wase wengi wangefanya at hiyo time.
Na ubako manzi.
But mimi nikikumbuka Rao pia kuna nini multipartism, yeye ndiye alileta hiyo. Tulikuwa tunasoma hiyo sana pale history. Pale Moi alikuwa amesema hapana, hii ni mimi na ni mimi, yaani ni KANU na ni KANU tu.
Peke yangu.
Yeah, so
Ehe.
nikifikirianga jamaa alituletea vitu hiyo, tunaweza sema Raila alituletea democracy if tunaweza sema hivyo. Na by the way wase wengi huwa wana underestimate hiyo kitu sana.
Sana, sana.
Do you know sahi most people watu wanaogopa kuongea, na kuna social media, kuna nini, yani ukiabductiwa TV kidogo, inatembea inatembea.
Inasambaa.
Hiyo time jamaa pia walikuwa wanaume if tunaweza ambia na ukweli.
Wacha tu.
Na Moi sifa zenye alikuanga nazo, Moi sifa alikuanga nazo, hata kuna kuanga na hii story fulani ya ndio nasema yani baba anakuanga na aura fulani, yani ni sijui nisemeaje, mi naweza ikata baba level ya kina MJ hivi, kina Michael watu wenye huwezi dim nini yao, huwezi dim.
Yani shine yao huwezi deal. Huyu jamaa ni mgreat. Ndo uone jamaa ametokea akapinga Moi ati
Ndo nilikuwa nasema Raila ni one of the few people mwenye akiongea hata kwa redio tu unajua ni yeye, ile
Kweli. Nataka hivi. Hiyo unajua huyu ni baba.
na kulikuwanga na story.
Ukisikia.
The reason nimesema hivyo, acha nimalizie ndio the reason watu wanasema alikuwa anaongeanga hivyo, kulikuwanga na story fulani that akiwa pale torture ndio hiyo kuongea hivyo ilikuja. Sijui how true hiyo story inakuanga.
Manze. Nadhani ni painful aje ati unakuwa tortured hadi una lose venye unaongea.
Ndio maana nasema ni yani nikiangalia hiyo time jamaa walitake
Wow. Hiyo pain hiyo time ilikuwa yenye sasa hiyo huwezi manage.
ilikuwa crazy kabisa.
Huwezi manage.
Yeah, so kuna kitu ulikuwa unasema nikakatiza, sorry.
Juu ya nani?
Hiyo story ya Moi kuzima zima watu ati ilikuwa usikike tu na Moi hayuko area yenyu, lakini mtu apite tu kando asikie unaongelea, unajua Moi anabeba watu ufala.
Eh, eh, eh.
Mtu tu asikie hiyo, mtu asikie hiyo.
Yani ilikuanga kitu, do you know, na find kifani ati yani Moi alikuwa na so much power,
Eh,
akipita area yenyu lazima msimame kwa barabara mumshangilie.
ati
Hiyo ni power ingine by the
anashangilia rais wetu Moi.
wazazi wetu pia walikaliwa manze, poleni manze, mlipitia lakini poleni sana.
Waze la.
So mi naweza sema Raila alitake a very bold step.
Eh,
Kuna time hata alitoroka country yetu kidogo akaenda kuseek refuge. Nimeisikia asubuhi asubuhi hiyo information sikuwa nayo.
mm,
Unajua mi ni Gen Z.
ukweli
Alitorokea pale Norway, walikuwa wanasema hivyo. So haikuanga mchezo, na ukiona mtu kama Raila because Raila hakutoka from nowhere.
anahepa eh,
Raila alikuwa mtoto wa mtu very prominent.
sana.
Na kitambo unajua politicians walikuwa kama god
Aha, walikuwa wanarespektiwa sana.
sana. So mimi kama Gen Z manze, pale vi X wamemake jokes nyingi sana about Raila kupass, but personally mimi kama Gen Z naweza sema napea huo mzae respect nyingi sana, because hata ile freedom yenye tuko nayo sahii tunaweza kaa hapa tuongelee Torus, yani ni yeye kusema ukweli.
Mm, mm, manze. Eh, ni yeye, kwani nani mwingine? Mm,
Jamaa ameleta impact kubwa sana kwa country yetu.
sana manze, sana
Nimeona anacelebratiwa mpaka na prime minister wa India.
bana. Unadhani huyo jamaa alikuwa anatambulika aje?
Tume lose a very great person, to be honest.
Eh, lakini time yake tu ilikuwa imefika, angeendelea more ati
Yeah, time yake ilikuwa but nimeongelea hapo hivyo mimi kama Gen Z. Do you think Raila amekufa na ile honour yenye ingekuwa few years back angekufa nayo, tukiangalia venye political career yake imeisha?
mm. Eh, okay, niko 50-50 juu huyu jamaa, yes, alikuwa na dreams, alikuwa anataka kuwa preso. Wengine wanasema hakuwa anatakaga, jamaa alikuwa anatakaga tu kukulia ile handshake, hiyo ndo kitu alikuwa anataka most.
Kukulia tu ile.
But mi sidhani alikuwa anataka hiyo, ndo uone ana go to a point that anaji swear in kama president of the people. Huyu jamaa unaona alikuwa anatakaje hii nchi ibadilike, which mi najua angepewa hiyo chance, yes, angetukulia, lakini ni jamaa ana ukabila na hizo nini nini.
Akona huruma, tunaweza sema akona huruma.
Juu niliona kuna mtu mwingine alisema baba ana ukabila, kuna wenye wanapinga. Kama kuna mtu mwenye ako na ukabila ni baba. Ungewaisikia baba ati anasema, oh, hatutaki kuona kila saa anashindia tu Wajaluo watu wa Bondo, mi napenda wote na sitawahi ruhusu Ukuyu kuja hapa.
Mtoto Bondo. Nini Bondo. Bedhe ni ukweli.
Hakuna mtu mwenye alikuwa
Hatujaisikia, sorry nimeku nini, hatujaisikia Raila ati amesimama mahali.
haina maana.
Hata mi ndio ujue mahali Raila anatoka, ni wasee wengine wanasemanga mahali anatoka.
Eh, eh, manze sikia.
So naweza sema venye Go anajaribu kusema impact kubwa ya Gen Z kwa Raila ni hiyo, Raila aliplay part kubwa sana na kupigana na ukabila, to be honest.
Sana sana maze, ndio upate sahii unaweza interact na msapere, Mi kwanza tulikuwa tunaongelea na Jobab ni jana, tulikuwa tunaongelea jana tukasema mazee, kama hii ukabila tunafaa tunachukua kura, by the way, tunafaa tuna nini, tupate mjaka anaweza simamia wa nini, anaweza represent wa Wasapere, Msapere anaweza represent watu wa Machakos, Machakos akuja atembee Bondo huku kiasi kiasi,
Manze. Yeah. Very true. Ikwe Omondi anaweza simamia Kajiado County.
yaani anasimama hivi na Wamasai wanamsikiza, si ati ikue tu ati si tuko placed hapa, sisi ni Wamasai tunataka Masai atulead.
Yeah.
No, hiyo tutakuwa na shallow thinking.
Manze. Na hiyo tribe ndio, so nikirudi hapo hivyo kwa swali yangu, kama nani amekufa the right time, legacy yake kwa politics, time yenye amededi, mi naweza feel, naweza sema Raila ange pass few years back, kama ange retire from politics a few years back, angekuwa na very good retirement, angekuwa na record poa sana. Mbona nasema hivyo? Because Gen Z wenye wamekuwa affected kwanza sana na kifo ya Rao ni millennials. Wao ndo wanajua Raila na mean nini kwao.
Wacha tu.
Sisi kama Gen Z watu wengi wanabeba Raila kama betrayer if tunaweza kuwa honest.
Ehe.
Ndio maana nimeuliza if, ukiangalia political career yake few years back na saa hii, na unaona sahii ndio Gen Z sasa wame mature into politics vizuri. Gen Z wako wana, sisi tulikuwa ile generation ya ukiekewa news hiyo story uta
Si tuli kwanza una jam. Au mzee anaweka nini hizi?
si tulikuwa unajua tu Raila juu ni Raila.
Hatuko tunajua history yake.
So ndio naweza sema baba, sisi kwa hearts zetu kama Gen Z, Raila ametuacha kwa books mbaya sana kwa rekodi zetu, because ile time yenye Gen Z walikuwa wanamuhitaji the most, ndio Gen Z walifeel ni kama ali to betray, to be honest.
Jamaa aliwatoka.
Mi ningependa sana yani kusikia pande yake, but unfortunately manze, but kwa books za maGen Z wengi mimi naweza waongelea, wase wengi sana walikuwa disappointed na baba, because wazazi wetu walikuwa wanapenda baba sana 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 sana,
Sana. Yaani hata achape handshake, kudos.
walikuwa wanampenda sana. Na kwa Torus, unadhani inamaanisha nini kwa Torus kwa career yake, kwa nini yake ya 2027 bid yake,
Nimeona a lot of people wanasema nini imeisha, inaitwaje?
handshake pa broad based government?
Alafu nini ODM sasa ati imekufa. Sasa kumaanisha Ruto nini yake ni one term. On that siwezi sema ati Ruto nini yake itakuwa one term just because baba amekufa. Nini yake itakuwa one term, sisi Gen Z tukichukua kura twende tumvote out, simple. Si ati tuseme yu jamaa hata kama Rao amededi
Tusitake ati sasa, tusi lean back ati sasa sasa tumechukua hii mapema.
ati tuseme hii sasa juu sasa masupporters wa baba si wamejua nani amezidi, sasa hawata support Torus naifai.
But mimi naona, to be honest, Raila na nani wametoka mbali sana na Torus, wamekuwa na journey amazing wakiwa pamoja,
Wewe unaonaje? Sana sana. Unajua kuna watu wenye wamewajua saa hii tu venye ati oh,
venye wamekuwa na handshake, lakini pia baba amesumbua serikali. Oh jamani, mwanaume na nusu, hata tukisema nini baba ni mwanaume na yani baba, hii statement inaweza kaa vibaya, but in a way mi na feel as a country sahii tuko na space ya, sijui nitasemaje, sitaki ikae vibaya kwa supporters wa Ruto wa Raila, but tumepumua kidogo as a country, in this sense yenye hatutegemei mtu fulani kusema ati huyu jamaa ndio nimemchagua kama the next president, ile kuvojia mtu, ile kuvauchia mtu.
yaani yeye kila
Na vile sahii hakuna mtu mwenye akona atawahi kuwa na hiyo power yenye Raila alikuanga nayo. Sijui kama una agree na mimi. Mi na feel Raila anakuanga na power fulani yenye akisema
Twende right, huko ndo tunaanguka, huko ndo tunaanguka.
yani watu wengi sana wanaenda right. Yeah, so sahii hata ODM ikajaribu kutoa statement, sijui oh, tunapea huyu kama nini wa
Kama leader wetu sasa.
haitakuwa na impact yenye Raila angesimama pale ikuwe nayo.
Haita
So unaweza sema as a country tumepumua kidogo, tuna na feel tunaweza toka kwa hiyo era ya lazima mtu mmoja aseme ndio tumfuate.
Ati no.
Sahii kila msee atakuwa na independent thinking ile ya huu jamaa ako na nini, anatuletea nini. Sahii si baba amesema ama hajasema.
Exactly. Sasa hiyo sasa itakuwa blames itakuwa on you if you mistake.
Ni ukweli. Sahii tunafaa kutoka kwa hiyo politics kabisa. Yeah, so baba ametuachia impact kubwa sana. So swali ingine nilikuwa nayo leo ni nilikuwa natafuta kitu fulani hapa hivi, nilikuwa nimeisave, sijui kama nitaipata.
So but kwa hiyo swali ya presidency na hiyo weight yenye Raila anabeba, we so far kwa books zako unadhani nani ako fit kukuwa president?
He.
Okay, acha ni hiyo swali ya president tutajibu. Ni nani unadhani anaweza anakaribia hata kureplace baba?
Yani sioni juu watu wanacompare baba na Gachagua, lakini sioni hata huyo jamaa akikaribia baba. Mtu mwenye nadhani anaweza kuwa na tuseme a quarter inaweza kuwa ni Okiya.
Ndio ako na chance.
Okiya Omtatah ni jamaa naona akiamua kupigania nchi
Hii sasa tunaongelelea presidency ama mtu mwenye anaweza replace.
anaweza karibia kureplace baba na bado anaweza.
Kwa hiyo wait, mi niki if tunakuwa honest, Okiya ako mbali sana.
Ndio maana nimesema quarter, sijasema ati.
Yani hata kuota sidhani, because hata mtu mwenye tunaweza sema akona hiyo power enyewe Gachagua, to be honest, tunaweza mweka mahali because akona ile tutasemaje, kwa kabila akona ile upper hand because watu wa Murima wanamfuata sana, wanafurahingi venye anawapigania.
Unajua ni venye nani aongei, ni venye watu hawajajua Okiya vile, ni venye Okiya hajajulikana, but trust me. Alafu nani Gachagua anakuwaga ule jamaa waku anaongea alafu anaenda anapotea anajificha Okiya naye atabanja atoke street afanye nini. Huyo jamaa akiendelea kupigania nchi na nini atakuwa slightly, lakini si ati atafikia.
Mimi sijui nani watu kulikuwanga na rumor sana ati pale Babu Owino ndiye anaweza kuwa the next kingpin. Do you think unajua the only problem with Babu ni ile controversy yenye ilikuwa inamfuata. Hiyo bedhe kwa political career yake ilimtoa timing mbaya sana, na the fact that alikuwanga anajulikana na story ya magoons pale UON.
Ajabu.
So I think hiyo ilimuaffect.
Yeah, jamaa alikuwa anajulikana ni bad mbaya.
Unajua, as much as Rao alikuanga na kesi mbili tatu, hakuna ile yenye ishai point out ati Raila ati amekuwa responsible for murders fulani na fulani. Hakujai kuwa na kesi kama hiyo. Mi naweza sema mimi na nikiulizwa, acha tukuje kwa hiyo swali sasa ya president, ni nani mwenye anaweza said na feel 2027 anaweza kuwa na change? I guess hii ndio the first time hata naisema na nakuambia mi na feel nimekuwa nikiwatch sana interview za Kalonzo. I think jamaa ko una, because nilikuwa nasema nani anaweza kuwa na hiyo power ya kubishana na Torus 2027, anaitwaje huyu Maraga, but sidhani Maraga ako na hiyo weight fulani yenye Kalonzo anabeba saa hii, to be honest, because tukiangalia after kina Raila na wale wase wenye tunaweza sema yani politics, yani kwa kila nyumba ukitaja huu mtu anajulikana, Kalonzo naweza sema ndio the man one, because juu ya hiyo the fact that ye ni household name, hakuna mahali unaweza taja Kalonzo hata Pokot ikose, yani yeye ndio mtu anaweza threaten Ruto pale 2027.
Nani?
Another thing ni Kalonzo ako very calm, sijui mbona naonanga hivyo nini yake na alafu Kalonzo amekaa for so long kwa politics na kando na betrayal sijawahi sikia ati ako na kesi kama ameua sijui wapi, na yeye anakuanga very bold kusimama aseme ni aje hawa na hawa wameua, hawa na hawa wanafanya hivi. Na unajua politics ukionekana unaongeongea sana wanaanzanga kufichua siri zako dark, but so far hatujaisikia anything from pande ya Kalonzo.
Hatujawahi sikia.
So mi nadhani na Kalonzo ako na hiyo experience. Kalonzo anakuwaga lawyer, si ndio? So naweza sema
Jamaa naye amesoma.
yani if tulikuwa tunasema tunahitaji mtu mwenye anaweza fuata the rule of law, mi I think Kalonzo ndiye anaweza kuwa the right person. Sahii bado unajua bado watu hawajajitokeza waseme nani na nani, but mi nikiangalia mtu mwenye ako na weight ya kutoa Ruto, pale 2027, maybe Kalonzo, if nakuwa honest. Sijui kama unapinga hiyo point ama unaionaje?
Na feel tu Torus ako too powerful for Kalonzo, sijui kwa nini. Na feel tu yani ako too powerful kwa jamaa.
Sidhani kuna mtu mwenye ako powerful hiyo design, especially hii era yenye kila msee ako na media hivi kwa mkono, na maGen Z sahii ni watu wako very woke. Kuna venye msee akiji present, so unajua miaka 2 ni nyingi na bado ni kidogo, so much inaweza change in that period of time. Tunaweza sema watu wanasemanga Ruto hajai lose any election,
Eh, watu wanasemaga hivyo.
but I'm sure kuna, yani Kalonzo ako na ile weight fulani. Hata sahii Torus akaulizwa mtu mwenye anaweza sema arun na yeye as a deputy president, hata yeye nadhani anaweza sema Kalonzo, because Kalonzo anakuwaga na weight fulani kwa politics. Kuna wase watanipinga, but
Okay, na feel ni kama Kalonzo ako too soft tuseme. Si ati nani.
Kalonzo, na hiyo si ndio tunataka as a country sahii tunataka na hiyo ndio nadhani inakwanga, hiyo ndio nadhani ndio inakwanga shida ya Kenyans.
Ai. Ah, inataka mtu.
By the way, Kenyans sijui tunapendanga mse ako rough ama ni nini. Ndio maana nimesema Kalonzo ako very calm, na si hata hii si opinion yangu peke yake. Kuna time fulani tulikuwa tunapanda Uber, na hii ni ile time yenye Gen Z protest zilikuwa zimewaka. Kuna jamaa fulani wa Uber, yeye alitukalisha chini akasema, "Nyinyi mnaona aje?" Akatuambia, "Nyewe hamjaamua," lakini akasema, na alikuwa mzae, akasema yeye personally akaulizwa anaona Kalonzo anaweza kuwa very good president. Hiyo time nilikuwa napinga sana, but then nilikuwa of the opinion that ako very soft. Hiyo si uongo, but mi nafeel yani yeye ndio anaweza kuwa the perfect replacement kwa Torus. So unasema ako too soft?
Ako too soft. Unajua ingekuwa baba ako hivyo venye ako, yani approach yake kwa vitu inakaga ni too, inakuwa too sincere tuseme. Kama baba angekuwa hiyo tuo kuanzia 1982 ama kuanza kupigana na nini, ingekuwa nini, baba angewahi leta vitu ange manage kuleta vitu alileta, angekuwa anasema anaenda ananyamazishwa, anaenda anatulia, asema, lakini baba alikuwa anaenda all in. Kama saa hii Kalonzo angekuwa na venye alikuwa anaona nani, baba wameungana na Torus, angekuwa anasema ni aje, hii hapana, hii hapana, hii watu wangu wanaumia hivi na hivi, kama anajua anataka kitu 2027 ama nini, atupiganie si.
But I mean, do you know Kalonzo ndio one of the few people au wenye wako kwa political nini vizuri wa zamani, ndio one of the few people wenye walistand na Gen Z, because unaona time yenye Raila alipeana handshake, Raila yeye alitake step back kidogo akasema hapana, hapa kuna hata kama umewatch interview yake pale kwa Mwafu, anasema yeye alijua story ya handshake akiwa kwa ofisi pale, ako kwa ofisi yake, hata kuwa anajua. Anasema alipigiwa sijui na nani, ni wa Malo ama kuna mtu alimpigia hapo akamwambia, "Umeona mambo venye iko?" Hata yeye hakuwa anajua, but yeye ndiye alikuwa one of the few people mwenye alitake stand akasema hapana, huu mzae afanyi the right thing. Ndio maana mi nasema sahii tunahitaji president mwenye ako calm, mtu mwenye anaweza tusikiza. Sijui kama una
Kusikizwa naye tunaweza sikizwa hata ikwe mtu unajua approach yake ndo inamatter. Unaweza kuwa msoft na usikizi watu, unaweza kuwa mharsh na bado yeye unataka kusikiza watu, ehe, unaona.
Mimi nadhani yani mimi personally, hiyo ndio opinion yangu. Mi na feel Kalonzo ndio the right candidate for 2027 so far, mwenye anaweza ako na hiyo uzito ya kupigana na Torus pale hivi 2027, because hata tunaweza sema at some level pia nani ako untouchable, kama tunaweza sema hivyo. Si unajua kuna msee pale hivi anaweza amua ku run for presidency, atingishwe tingishwe kidogo. Unajua kuna powers fulani politicians wanakwanga wamebeba, utashtukia umezimwa hata before ufike kwa ballot.
Eh, kweli.
But mtu kama Kalonzo kumzima ni ngumu sana, so anaweza pea nani challenge hapo, but acha tuone 2027 itakuwaje. Na politics I guess zinataka kwenda kuanza vipoa sana, so tutakuwa hapa hivi tutaangalia
Manze, tuchukue kura mazee, kitu inanipain sana.
so Sana sana manze, hata sisi personally bado hatujachukua, but tunatafuta sijui watu wanachukulia kura wapi.
Tunatafuta hiyo place.
I guess hiyo ni kitu ina challenge maGen Z sana. But tusiingilie politics sana, acha tuseme manze, rest in peace to the great Right Honorable Raila Amollo Odinga.
Manze.
Manze, rest in peace. Pole sana to the family na friends wake. Najua hata Torus ni rafiki ya Rao mbaya sana.
Sana. Kwanza sasa imemuuma sana unajua.
Hata kukuwe na rumors ngapi wametoka nao jamaa mbali.
Far.
Kina Kalonzo nani, so imekuwa big blow na to the ODM party. Tunasema rest in peace manze, and
And to the whole country too. Yani watu wote wanawish hiyo family mazee.
hata Africa tumepoteza very great man manze.
A great leader.
So tunasema rest in peace to Raila Amollo Odinga, honorable.
Raila Amollo Odinga.
Yeah. So tuki move on.
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando Joburg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mimi na we so turoroe kabisa. RawRoa.